ZumaridiNews TV.
Ambapo sasa tuko katika mwendelezo wa maombi yetu ya ukombozi wa dunia. Tunaendelea na maombi hayo watumishi wa Mungu mpaka mnamo majira ya mwezi wa 7 pale ambapo itakuwa ni hitimisho. Kwa hiyo muda wote huu hapa ina maana kwamba tutaendelea na maombi haya watumishi wa Mungu. Tunatambua kabisa kwamba jinsi gani vita tunaopambana nayo katika ulimwengu wa roho, vita tunaopambana nayo watumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho, sisi tukionekana hivi kibinadamu ni jeshi dogo sana, lakini katika ulimwengu wa roho ni jeshi kubwa. Lakini pia tunapambana na vitu vikubwa, mtumishi wa Mungu. Unapopambana kwa habari ya kuikomboa dunia, kwamba Zumaridi aweze kuikomboa dunia, Zumaridi aweze kuitakasa dunia, lakini pia aweze kuisamehe dunia. Ainuwe mfalme Zumaridi. Kama ni uovu, kama ni dhambi, kama ni makosa, basi yamekisiri juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo tunaomba ili Zumaridi aweze kuitazama dunia, ili Zumaridi aweze kuirudia dunia, ili Zumaridi aweze kuisamehe dunia. Amina, haleluya. Na ndio maana tunaingia mahali hapa kwa habari ya kuomba, ikiwa sasa nafikiri si wiki ya 3, si wiki ya 4 tangu tumeanza maombi ya watumishi wa Mungu. Napenda kusema ya kwamba maombi haya wewe unapoyaomba mtumishi wa Mungu, si kwamba pengine hayafanyi kitu, ni kwamba yanafanya kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Utakuja uyaone majibu ya maombi yako mtumishi wa Mungu. Haya maombi unayoyaomba hapa ya kuikomboa dunia, ya kuitakasa dunia, ya kuitolea giza dunia, ya kuvunja maagano, ya kuteketeza mamizimu, ya maalana ya ukoo sijui nini, utakuja uone mtumishi wa Mungu majibu yake. Amina, haleluya. Ni kwamba wewe ambaye umezamilia kuungana na mfalme Zumaridi, kuwa naye bega kwa bega, mtumishi wa Mungu, usijikinai kwa habari ya maombi. Kwanza maombi haya wewe mwenyewe ni msaada kwako, na wewe yanakugusa. Maana unaiombea dunia, lakini pia na wewe unajiombea, lakini na wewe mwenyewe uko ndani ya hii dunia. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo haya maombi pia yana faida kwako. Kwa hiyo usije ukajikinai, ukaona kwamba labda pengine umekuwa ni muda mrefu. Sio muda mrefu, mtumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Pasipo maombi dunia haiwezi kumjua Zumaridi, watumishi wa Mungu, mimi nakwambia. Pasipo kuomba hapa, kuwa bega kwa bega na Zumaridi, bila kuiombea dunia, bila kulia kwa uchungu, kuililia dunia, dunia haiwezi kumtambua huyu Mungu aliyeko duniani hapa. Unaona? Itaendelea kumkataa, itaendelea kumpinga, itaendelea kumkataa kwa sababu bado imekamatwa, bado imeshikiliwa, bado imefungwa na yale maagano ya shetani. Kwa hiyo ili dunia hii hapa iweze kumkubali Zumaridi, iweze kumpokea Zumaridi na iweze kumwamini, lazima sisi tuliotangulia kujua kweli tuwajibike kuiombea.
Amina.
Amen, Mfalme Zumaridi.
Amen.
Tuwajibike kuomba watumishi wa Mungu ili Zumaridi anapokwenda kutoka hivi kwa habari ya kuiendea dunia, dunia ikamwamini hata anapotoka na miujiza yake hiyo hapo ya mjengoni, dunia iamini. Mimi nakwambia mtumishi wa Mungu, unaweza ukafa miujiza ikatendeka, watu wakafunuliwa hapa mtumishi wa Mungu, lakini dunia ikakataa, ikasema hakipo kitu kama hicho, mtu akifa amekufa. Huo ni usanii, huo ni uongo, ni utapeli. Anakataa kwa sababu yamefungwa na yale maagano. Kwa hiyo hayawezi akaamini kitu chochote, hayawezi akaamini Mungu, hayawezi akaamini, yani hayaamini kwa sababu yamefungwa. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya makubwa, akafanya maajabu, akafanya matendo makubwa, lakini bado dunia ikakataa, isimkubali, bado isimwamini, ikamtukana kwa sababu ya yale mavifungo. Lakini tunapokuwa tunaomba hapa, tunayavunja yale mavifungo yaliyoifunga dunia, mavifungo ya kishetani, mafrimasoni, mailuminati yameifunga dunia. Unaona, mamitandao ya kishetani yameifunga dunia. Tunapoomba hapa, ina maana Zumaridi katika ulimwengu wa roho anaizungukia dunia yote, anasafisha, anawatakasa watu.
La jina la Yesu. Sio kitu rahisi kumtoa mtu kwenye Bible. Yaani anaamini, anasadiki pale kwenye Biblia. Sio kitu rahisi kumtoa mtu kwenye jina la Mtume Muhammad. Ni lazima yake gharama itoke, gharama. Na gharama hiyo sasa ndio hii hapa ambao unakuja kuitoa wewe hapa kwa jasho lako. Unaomba hapa mpaka sauti inaisha. Unaomba. Amina, amina. Kuvunja yale maagano, maagano ya jina la Yesu, maagano ya Biblia, ya mafundisho ya maandiko yamekaa ndani ya watu. Wewe mtu ukimfunulia ukampa mafunuo anaona gao kina Kefa wale. Wanaona kwenye grupu la jifunze. Wanaiona show watumishi mule, imo show mule. Yaani ile ndio halisi ya dunia sasa. Watu wamekamatwa na agano la maandiko. Mtumishi wa Mungu yani anafunua kile kitu cha ndani hayakubali. Yaani anakataa. Wewe acha uongo. Acha wizi, tapeli, yani I say. Hayakubali kwa sababu sio menyewe. Lile agano la maandiko lilifungwa kule chini. Unaona? Lilipofungwa ile nguvu ikaja ikakamata fahamu. Ikawafunga kabisa hivi. Kwa hiyo hata umwambie kwamba wewe mwana ya mwanamke kahaba sio mwanamke wa makoroboi. Ina maana ni mtu ambaye anatafuta neema ya Mungu. Wewe. Yeye anajua ni kahaba yule ambaye anajiuza kule. Hajui kwamba ni mtu ambaye anatafuta nini? Anatafuta mahali ambapo Zumaridi yupo. Anatembea, anatembea, tembea huko na huko, anatembea. Anatafuta mahali ambapo yeye hajui. Anajua kahaba ni mtu ambaye anajiuza beba waume za watu. Yeye ndo anajua hivyo. Kwa hiyo kumtoa pale mtumishi wa Mungu lazima uombe hapa. Yaani lazima uombe hapa tena kwa uchungu. Kwa sababu lile andiko limemfunga kabisa ule ufahamu. Hawezi kutambua mtumishi wa Mungu. Anywe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi haya ya kuiombea dunia, mtumishi wa Mungu, omba kwa kumaanisha kwa uchungu. Yaani hata wewe ulikuwa hujui, amina. Ulikuwa hujui kwamba mwanamke hapaswi kuvaa mavazi ya nani? Ya mwanaume kama hapa mimi hivi. Mimi nimekuja nayo maandiko mtumishi, yamejaa humu. Yamejaa humu, nimekuja nayo kwamba mwanamke haipaswi kuvaa vazi la nani? La mwanaume. Unaona? Nilipofika kwa Zumaridi akaniambia mtumishi wa Mungu sio hivyo. Nikamwambia imeandikwa baba, lakini imeandikwa kule kwenye Biblia. Akananipa maana. Haya, nikamwambia haya la kufunga sasa baba, takiwa nifunge maana sasa wachawi washanichakachua sana. Wachawi washanichakachua. Akaniambia mtumishi wa Mungu, unafunga nini? Nafunga masaa 24. Sili, sinywi. Naomba tu ili baba uweze kutenda juu ya mtoto wangu Petro, umguse, umfungue. Akaniambia sio hivyo, usifunge chakula, usifunge ugali mtumishi, kula tu. Nikanile. Sasa huyu ataponaje huyu? Ni kila. Haimaanishi hivyo, inamaanisha hivi, funga dhambi. Nikaguna. Yeah. Funga dhambi, sio chakula. Chakula hakina makosa, wali hauna makosa, wala mkate hauna makosa. Chenye makosa ni dhambi, ndio inazuia maombi yako. Inapata shida sana kunitolea hivyo vitu. Alihangaika sana kunitolea hivyo vitu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Lakini baadaye lile liagano lile liliweza kutoka ndani yangu, likapigwa. Akasema tushafungaga na mno bwana, hatupata madonda, baadaye tumepata na Mungu wa kutokufunga. Akasema yeye tofungano wa miaka 18 ufungaga tu. Masaa 72, masaa sijui mangapi, masaa mangapi unafunga mpaka unakonda, yani huwezi hata kutembea, unaomba hapa baba katika jina la Yesu. Huwezi hata kuomba njaa. Aliponiambia kwa kweli kama nilivyo sasa, kwa kweli kama kufunga na penyewe kwa kweli tushafunga.
Amina baba, sitafunga tena. Nikakugonga tu sasa hapo. Unakula, unaingia kula mwanangu, ingia kwenye maombi. Nikawa nagonga msosi, naingia kwenye maombi ya mnyororo pale kwa mzee Yakuti. Nakula pale madini kwa baba Yakuti safi kabisa. Hapo unaingia kwenye maombi ya mnyororo pale. Shetani anakung'utwa sawa sawa. Hata kabisa haya maandiko haya yamefunga watu. Tulikuwa tunaambiwa hata kupaka wanja si ni dhambi kule. Unaambiwa usipake wanja, usipitishe karoshe nikakukweka soft. Hauna. Usitengeneze nywele. Yaani mtumishi wa haya maandiko haya. Hey. Yamefunga na tulikuwa tunashika. Na unajua kushika? Unashika yani siku moja nikaondokaga nikaenda Geita, nimetoka pale Ushirombo. Mume wangu alikuwa pale mgodini Geita. Nikaenda pale kajichomoa fahamu. Nikachukua dawa ya nywele nikaweka. Alafu nikatoka sasa pale nikarudi kule kwa mchungaji. Alivyoniona pale mbele, yaani alikuwa anafyonza. Anafyonza. Nikaweka dawa. Zambi, unaambiwa kuweka dawa zambi. Jamani, kwa hiyo sasa haya maandiko yamefunga watu na ndio wako huko duniani. Kwa sababu hawaelewi maana ya ndani. Wenyewe wanajua jinsi andiko lilivyo. Wanalibeba hivyo hivyo, wanatembea nalo hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo lazima yake tuombe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lazima yake tuombe watumishi wa Mungu ili Zumaridi aweze kuwafungua kama alivyotufungua sisi.
Amina.
Amen. Ametufungua sisi mpaka leo tuko mjini.
Amina.
Hatuishi vijijini tena. Hatuishi vijijini, tushatolewa kijijini. Tulikuwa tutatembelea chenge za moto, kwa tutembelea vibatari na mishumaa, lakini sasa hivi tuko kwenye mataa. Tuko kwenye mataa, tuko mjini, kwenye umeme. Sasa mtu wa mjini, mtumishi wa Mungu, hawezi ukamlinganisha na wa kijijini. Amina. Wa kijijini ni yule ambaye amebeba maandiko. Wa mjini ni yule ambaye amepewa kile cha ndani. Huyo ndio wa mjini. Amechukua kile cha ndani akakibeba. Kwa hiyo yuko kwenye nuru, yuko kwenye mwanga. Ameangaziwa, ufahamu wake umeangaziwa, ufahamu wake umetakaswa, ufahamu wake umefunguliwa, hauna giza tena ndani yake. Amina, haleluya. Kwa hiyo wale ambao wako kijijini, ndio maana wao wanastaajabu na kushangaa sana. Hata juu ya baba yetu Zumaridi, hata juu yetu sisi watoto. Wanashangaa, wewe kanisa gani hili? Kanisa wao wanavaa masuruali. Kanisa si wanaona unapaka wanja paka si wewe. Niko mjini. Amina, haleluya. Niko mjini. Mimi sio shamba bwana. Niko mjini. Kwa hiyo mtu wa shamba na mtu wa mjini hatuwezi tukalingana. Amina. Hata kibinadamu mtu wa kijijini na wa mjini wanalingana? Hawawezi. Wakimwangalia wa kijijini ukamchukua na wa mjini, yani wakisimama tu hivi, unajua huyu wa kijijini, huyu wa mjini. Kwa sababu ya ile mionekano yao. Sasa na ndio maana huyu Mungu ambaye ni Zumaridi amewachanganya kwa kiasi kikubwa dunia. Amewachanganya, anawaambia Mungu amekaa hapa. Alafu imepigwa suti matata. Sasa wanachanganyikiwa kwa sababu ya yale maandiko. Kumbe yeye hayumo ndani ya maandiko, yumo ndani ya neno. Wanashindwa kuelewa. Unapotosha watu, unawadanganya watu, sijui unafanyaje. Haipaswi mwanamke, sijui kunena kwenye madhabahu, sijui yani mavitu hivi wamejaza. Unamuelewesha, haelewi. Hawa wajifunze hawa, watie nguvu sana. Azidi kuwajaza roho kabisa.
Ili hawa watu muwasaidie na wenyewe fahamu zao ziangaziwe nuru. Amina, haleluya. Kwa sababu wamefungwa, sio wao. Amen. Amen. Kwa hiyo tuombe kabisa, mtumishi wa Mungu, tuiombee dunia. Zumaridi aikumbuke dunia. Zumaridi aikomboe dunia. Zumaridi aitoe gizani dunia, aiweke nuruni, aitoe huko iliko, maana tayari shetani alikuwa ameshaifanya miliki yake dunia. Mtumishi wa Mungu, mambo waliokuwa anayafanya duniani ni mambo ya ajabu, kwa sababu alikuwa ameitawala dunia. Unaona, alikuwa anafanya mambo ya ajabu ambayo yani ni machukizo kabisa mbele za Mungu. Hata Mungu akitazama hivyo, yani sio anatamani afanyeje, jinsi ambavyo dunia imefanywa na shetani. Unaona? Lakini kwa sababu huyu Mungu ni mwingi wa rehema na huruma, akamtuma mtoto wake Zumaridi, akamtuma aje kwa habari ya kuweza kuikomboa hii dunia.
Amina.
Apewe sifa Mungu wetu. Amen. Baba yetu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kila mmoja anatambua jinsi ambavyo dunia ilivyokamatwa, hakuna ambaye hajui. Amina, haleluya. Hata kama unajua kwa sehemu nusu au robo, basi unatambua. Unatambua jinsi ambavyo dunia imefungwa, hata na maagano ya kiganga. Dunia imefungwa. Watu wamekuwa wakiwategemea waganga. Hawezi akamtegemea Mungu kwamba hivi nimtegemee Mungu atanisaidia. Hamna kitu kama hicho. Watu wanaamini mganga kwamba yani huyo ndio Mungu wake. Ukimwambia habari za Mungu kwamba wewe achana na mganga, mganga ni shetani, achana na madawa, madawa ni kuzimu, tumia nguvu ya Zumaridi hapa ndani ya maji, anakuambia bila karangi hata weka hata karangi nioneone ka kitu mule. Unaona? Haamini. Anaamini dawa, anaamini zile nini zile ramli, anaamini hivyo. Unaona? Anaamini kupikwa nyungu, anaamini kuchanjwa machale, anaamini kuoshwa njia panda, anaamini kupelekwa makaburini. Hayo ndio anayoyaamini kwa sababu ndio aliyokuwa imeiatamia dunia. Amina, haleluya. Ndio aliyokuwa imeiatamia dunia, na wanadamu wote walitembea na kuishi ndani ya hayo. Unaona? Kwa hiyo sasa Zumaridi amekuja kwa habari ya kuijia dunia. Yaani mtu paka kukuelewa kuacha kutumia dawa ya kienyeji, ina maana hapo ni nguvu kubwa sana imetumika.
Amina.
Kuamini kabisa kwamba haya maji yamebarikiwa, yamepandiwa nguvu ya ukombozi, yamepandiwa nguvu ya utakaso, yamepandiwa nguvu ya kuporomosha magonjwa, maji ya uhai au maji hayo ya, yani anayatazama hivi anaona maji. Kuamini mtumishi wa Mungu mpaka neema ya Mungu kabisa isimame juu yake.
Amina.
Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu huyo alifungwa ndani ya maagano ya kiganga. Maagano ya kiganga yalimfunga. Na naweza kusema yani dunia nzima tu. Dunia nzima yote imefungwa ndani ya hayo maagano. Usiwaone hata wazungu, hawa wazungu na nywele zao hapa weupe, ukazania kwamba hivi hawa ndio wenyewe sasa kwenda kwa waganga. Mimi kwanza nadhania wazungu hawalogaki, sio wachawi. Amina, haleluya. Wakati nikiwa mtoto mdogo pale Kahama nilirogwa, nikalogeka, niko na miaka 7. Sasa nikawa nasema hivi ndani ya roho yangu, yaani bora mimi ningezaliwa Ulaya kwa wazungu kule wazungu hawalogani, hawana mauchawi kama haya. Kumbe baba, hata wazungu wachawi wamefungwa nayo maagano. Unaona? Unaweza ukamwona huyo anaongea Kiingereza, anaenda kwa waganga. Anaenda kabisa mzungu. Sidhania kwamba eti wenyewe si wanaenda waganga wale weupe wale wanaenda na wanajua vizuri sana Na wana wachawi wako na wanarogwa wale. Usione kwamba anatengeneza ndege ukaona atengeneze limeli, analitengeneza limeli yapita juu ya, analogwa kwa sababu Lile ni agano, ni ufalme wa giza. Hauchagui, haubagui kwamba huyu ni Mwafrika, huyu ni mzungu, sasa huyu mzungu akuwa ni mweupe ni muogope. Hamna kitu kama hicho. Shetani wote aliwakamata akawafanya kuwa himaya yake, miliki yake wote. Unaona mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa wewe hapa unapokuwa unaomba, ina maana unawaombea watu wote. Dunia nzima hii imefungwa na maagano ya kichawi, imefungwa na maagano ya waganga, unaona? Imefungwa na maagano ya mamizimu, imefungwa. Unanielewa?
Amina.
Usidhanie tu kwamba labda ni wewe kabila ya Kisukuma au kabila ya Muhaya ndio ukajua ndio una maagano ya mizimu. Mpaka watu wa nchi za nje kule, na ndio maana hapa Mungu anakuwa anafunua mpaka manchi ya nje. Tunapokuwa tunaomba, Mungu anafunua manchi ya nje, jinsi ambavyo watu wamekamatwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Jinsi ambavyo watu wamefungwa na maagano ya kishetani, watumishi wa Mungu. Tazama sasa kama hili agano la ushoga. Agano la ushoga, tazama jinsi ambavyo linazidi kuenea. Unaona? Lakini limeanzia wapi? Huko kwa watu weupe huko. Ndio limeanzia huko agano la ushoga. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao paka na watu weusi wa Afrika wameshaingia ndani ya hilo agano la ushoga. Mtumishi wa Mungu, huyo ni shetani mzima. Shetani mzima mzima ambaye aliifunga na kuitawala dunia, akaleta vitu kama hivyo duniani. Unaona? Sasa vitu kama hivyo Mungu amekuja Zumaridi, hivyo vitu havitakiwi kuwepo duniani.
Amen.
Vinatakiwa yani hivi vikomeshwe, vitoweke. Vinatoweka kwa kupitia maombi pamoja na sadaka ambazo baba yetu Zumaridi anatoa. Anatoa kila mwaka, anatoa sadaka kwa habari ya kuikomboa dunia. Anachinja. Anachinja wanyama, anachinja ndege, anachinja mbuzi, anachinja nini? Anachinja kwa habari ya dunia, ili kusudi hayo yote yaweze kutoka ndani ya wanadamu, kwa sababu yamewekwa, yamepandikizwa ndani ya wanadamu hayo maroho. Amina, haleluya. Sio wao, unamkuta mtu anafurahia, anafurahia kabisa agano la ushoga, anafurahia.
Amen.
Tena ana amani kuwaona mwanamke na mwanamke, anafurahi kabisa. Kuoana mwanaume na mwanaume, anafurahi, ana amani kabisa. Unaona? Kumbe ni kwa sababu ya lile agano ambalo shetani amelifunga. Sasa agano hilo linaenea dunia nzima, linatawanyika dunia nzima. Mtumishi wa Mungu, lazima yake tuombe kwa uchungu. Ingiwa na uchungu, mtumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Ndio maana unaambiwa hili agano, hili agano, na ndio maana Mungu ameshuka mzima mzima yeye mwenyewe.
Amina.
Kashuka kabisa paka na yani na majeshi na mbingu yake akashuka mwenyewe, kwa sababu yani dunia ilikuwa imeisha. Ilikuwa haijabakizwa hata nukta, hata nukta. Alikuwa hajabakizwa ujamaa. Alikuwa amebeba kila kitu akajimilikisha. Yeye ndo akawa mtawala sasa, boss wa dunia. Unaona watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tunaamini, sisi ambao tuna imani, sisi ambao tumempata Mungu ambaye ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana chini ya jua, sisi ambao tunapewa siri za dunia kupitia Zumaridi. Amina.
Amen.
Dunia unaambiwa, yani dunia yani inawekwa hapa, inawekwa hapa kama vile yani kama umeshafika si wapi, lakini uko hapa hapa Mwanza, lakini dunia yote inafunuliwa, inawekwa mbele yako hivi. Hizo ni siri ambazo Zumaridi anazifunua za katika ulimwengu wa roho, ambazo zilikuwa hauwezi ukazitambua bila nguvu ya Zumaridi. Huwezi kuzitambua siri za shetani ambazo alikaa kaifunga dunia. Amina, haleluya.
Amen.
Siri za shetani zinafunuliwa na nguvu iliyomo ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Ndio anazifunua siri za shetani.
Amina.
Anafunua kila anachokifanya Ibilisi, kila alichofanya juu ya dunia hii. Unaona? Hatukujua kwamba sisi hii dunia kwamba tayari shetani kwa ameshabadilisha, kwamba dunia halisi iko kuzimu, alafu dunia feki ikaitwa duniani. Hatukujua mpaka mimea, misitu, wanyama Mpaka vyakula tunavyokula kwamba yani vimeshabadilishwa. Vyakula original viko chini. Kavishusha, katuletea vyakula feki. Kila kitu kaleta feki. Dunia original kaiteremsha kule chini. Tumekuja kuyatambua mambo haya baada ya kukutana na huyu Mungu ambaye ni Zumaridi.
Amen.
Hakuna mwanadamu yoyote, hata ndio maana watu wanatushangaa sana. Wanashangaa mno kwa sababu hawayatambui haya mambo ya sirini. Ni mambo yaliyoko sirini ambayo hayaonekani kwa macho ya damu na nyama, yanaonekana katika ulimwengu wa roho. Na ili uweze kuyaona na kuyabaini, lazima uwe na Zumaridi ndani yako. Lazima Zumaridi awe ndani yako, hapo ndipo utayatambua mambo yaliyomo katika ulimwengu wa roho, siri za shetani. Ili uweze kuzijua, lazima yake wewe umwamini Zumaridi, umbebe Zumaridi ndani ya roho yako, ndipo utazijua siri za shetani. Lakini kama Zumaridi hayumo ndani yako, Mungu huyu hawezi ukajua mtumishi. Utakuwa unaona uko sawa, utakuwa unaona dunia ni ile ile tu, utakuwa unaona kila kitu ni kile kile tu, kumbe kila kitu kimebadilishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Zumaridi sasa amekuja kwa sababu dunia kama dunia ni yeye aliyeiumba, haikuumbwa na shetani. Shetani hajaumba kitu chochote, bali yeye alipotupwa kutoka kule, alipofukuzwa mbinguni, akalaaniwa na Mungu, akatupwa huko kuzimu, alikuta kila kitu kipo duniani. Amina, haleluya. Kwa hiyo yeye hajaumba kitu chochote. Ina maana vitu vyote ni Mungu aliviumba, aliyeweka makao ndani ya Zumaridi. Ainuwe mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa hiyo huyu Mungu hata anaposema kwamba nimekuja sasa kuijilia dunia yangu, ina maana kwamba anatambua A mpaka Z. Anatambua njia zote ambazo shetani amezipitia kwa kuiteka dunia, anatambua.
Amina.
Kwa sababu yeye ndiye aliyeiumba dunia. Ainuwe mfalme Zumaridi.
Amen.
Aliumba, akaumba na vitu vyote vilivyomo ndani yake, akaumba yeye Zumaridi. Apewe sifa Mungu wetu.
Amina.
Ainuliwe Baba yetu. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa watumishi wa Mungu unaweza kuona maasili tu, maasili ya shetani yanawekwa hadharani hapa. Unaona? Anakuja Freemason, anasema mafrimaso yote yanawekwa wazi, maasili ya Freemason. Lakini ni vitu ambavyo viko rohoni. Ukimwangalia hivi mtu huwezi kujua kwamba huyo ana maalama, ana manguvu, ana manini kwa kumtazama hivi. Mpaka ile nguvu ya Zumaridi ipige ndani yake. Ikiingia hivi kapiga ile nguvu, tayari kimeibuka kitu. Anaanza kusema maasili yote. Freemason hivi na hivi, Freemason waliniambia hivi, waliniambia mtoto mama yangu, waliniambia hivi na hivi, wakanipa hiki, Freemason pako hivi na hivi, kuna hiki na hiki. Maasili yote yanawekwa wazi hapa. Hizo zote ni siri ambazo Mungu anazifunua. Amina, haleluya.
Amen.
Tembea kwingine kokote, hamna maasili ya shetani. Hayawezi kufunuliwa. Wachawi wanakuja hapa wanatoa maasili ya shetani. Kuzimu tunakula nyama, kuzimu tunaua watu, tunachinja, tunapindua magari, tunafanyaje? Kuzimu tunaangusha meli, tunafanya hivi. Kuzimu. Hao ni wachawi. Unaona? Kuzimu kuna watu wanakuja kutuambia, lakini ukikaa hivi uko tu hivi utajua kuzimu kuna watu. Kwanza utajua kuzimu unaijuaje sasa? Utaijua kwamba iko kuzimu wewe? Kwa kuangalia tu, kwa kukaa hivi utajua kuna kuzimu. Wewe utajua unatembea kwenye ardhi, unatembea hivyo. Unajua tu ni ndio maisha yameishia hapo. Kumbe kuna maisha mengine kule. Kumbe kuna watu wengine wako kuzimu. Kuna watu wengine wanatumikishwa kule. Kuna watu wengine wanapigwa kule. Kuna watu wanachomwa. Kuna watu wanaliwa nyama. Kuna watu wanachinjwa. Kuna watu wanafanywa mambo kadha wa kadha kule chini. Unaona? Lakini kwa nguvu ya Zumaridi hayo maasili yote yanawekwa wazi. Wewe ukiwa umekaa tu hapa mtumishi wa Mungu, unaweza hata usiwe umepata hata neema ya hata kuzimu labda huijui. Hujawahi kwenda hata katika ulimwengu wa roho hujaenda. Umefahamu Zumaridi? Na hata kama ukienda, unaweza tu kaenda kuonyeshwa ka sehemu tu ukafikishwa pa ka sehemu tu fulani tu ukapelekwa pale. Lakini likuzimu ni likubwa. Na kuna makuzimu na makuzimu. Kwa hiyo unaweza ukakuzimu kadhania labda ile uliiona wewe kwenye maono. Zipo kuzimu mtumishi, zimetulia.
Hey, kuna kuzimu mpaka za mamia mamia makuzimu yameshuka kule chini. Shetani amemiliki kule, akatawala kule. Unaona? Akaweka na yeye miliki yake kule chini. Sasa hayo yote tunayabaini, tunayajua hapa. Masiri ya wachawi tunayajua kwa sababu ya Zumaridi. Unaona? Unakuwa na mtoto mchawi maskini wa Mungu, hujui. Zumaridi akuja kufunua hapa. Katoto kachawi, kawizard. Kemesha kumaliza kufunga maisha kila kitu, fungwa uchumi, fungwa kizazi, haribiwa ndoa na mtoto uliomzaa. Kumbe umezaa kachawi, haujui. Kikaangalia hivi kazuri tu kama aka kazuri kabisa keupe. Lakini kumbe ndani kana roho ya kichawi, lile agano limetulia mule ndani, linatenda kazi. Sasa haya yote tumekuja kuyajua kupitia nani? Unaona? Na kwa nini tumeyajua? Kwa sababu Zumaridi ni nani? Ni Mungu. Ndio maana tumeyajua maasili ya shetani, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa, wewe ambaye umeyajua mambo haya, wewe ambaye umekirimwa neema hii hapa, mtumishi wa Mungu, unapokwenda kuingia kwenye maombi, omba kwa kumaanisha, mtumishi wa Baba. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wako kijijini, ndio maana wao wanastaajabu na kushangaa sana, hata juu ya baba yetu Zumaridi, hata juu yetu sisi watoto wanashangaa, wewe kanisa gani hili? Eh? Kanisa wewe unavaa masuruali. Kanisa si wanaona unapaka wanja paka si wewe. Amina, haleluya. Niko mjini. Mimi sio shamba bwana. Niko mjini. Kwa hiyo mtu wa shamba na mtu wa mjini hatuwezi tukalingana. Amina. Hata kibinadamu mtu wa kijijini na wa mjini wanalingana? Hawawezi. Wakimwangalia wa kijijini ukamchukua na wa mjini, yani wakisimama tu hivi, unajua huyu wa kijijini, huyu wa mjini. Kwa sababu ya ile mionekano yao. Sasa na ndio maana huyu Mungu ambaye ni Zumaridi amewachanganya kwa kiasi kikubwa dunia. Wajaza roho kabisa. Ili hao watu mwasaidie na wenyewe fahamu zao ziangaziwe nuru. Amina, haleluya. Kwa sababu wamefungwa, sio wao. Amen. Kwa hiyo tuombe kabisa. Mtumishi wa Mungu, tuiombe dunia. Zumaridi ya kishetani. Tazama sasa kama ile agano la ushoga. Agano la ushoga, tazama jinsi ambavyo linazidi kuenea. Unaona? Lakini limeanzia wapi? Huko kwa watu weupe huko. Ndio limeanzia huko agano la ushoga. Lakini sasa wewe wafunguliwe waijue kweli hii ya Zumaridi.
Amina.
Kama wewe ulivyoijua mtumishi, umefunguliwa kwa maombi ya mfalme Zumaridi. Amina.
Amen.
Huwa anatuambia hapa, yaani mpaka leo anaomba tu. Anaomba kama saa 7. Anaomba mpaka anakesha. Anaomba. Alikuwa anamwombea nani? Alikuwa anakuombea wewe mwenyewe uliyekaa hapa.
Amina.
Amina, haleluya. Sio kwamba alikuwa anajiombea yeye, alikuwa anakuombea wewe. Anakesha, anaomba. Anakesha, anaomba. Kila siku hapumziki, anaomba. Namwombea nani? Alikuwa anakuombea wewe. Wakati huo na wewe umekamatwa ndani ya maagano. Umefungwa kwenye maagano ya Italia kule Vatican. Amina. Ambaye alikuwa ametufunga vibaya mno. Yaani hata Zumaridi kwa mtumishi wewe, mtumishi wa Mungu, una mateso, mafigo, manini. Simama. Simama, ishike imani. Hata anakuambia kuna sema, lakini sasa kule niko kwenye kiongozi kwenye jumuiya. Kule jumuiya mimi ni kiongozi. Nitaachaje sasa? Lakini sasa yule faza wa pale parokia ile atanionaje? Unaona? Lakini huku unauma, figo zote zimefeli. Amina. Una magonjwa makubwa yasiyotibika mtumishi. Umepigwa magonjwa ya kichawi, umelogwa, magonjwa hayatibiki hospitali. Umetumia gharama na gharama, unaona? Lakini Zumaridi ukaja kwake akakuombea. Ainua mfalme Zumaridi. Uzao wa kwanza hao watu tumemtesa sana huyu mzee. Yaani tulikuwa na kasumba ya hivi.
Unaamka ile asubuhi, unaenda misa ya kwanza. Unaenda kule kwa faza paroko. Unaenda unasali, unajichovya, unakula na kamkate. Ukimaliza unatoka saa 6 sasa. Ndio unakuja kwa Zumaridi. Unakuja kwa mfalme. Taratibu umetoka Roma. Mtumishi wa Mungu, yani hapo umejaa giza la hatari. Umejaa giza la hatari. Unakuja unakaa saa 6 ndio unaingia ibadani. Unatulia taratibu kule nyuma nyuma. Unaanza kupimia. Unamkuta sasa mzee naye amejaa na macho mbele na nyuma. Wengine wametoka Roma. Unakuja hapa. Bwana anakuona wewe. Nakwambia figo zako zitapona. Utakufa. Baba, ni mimi kabisa umeniona. Umepitia Roma kwanza. Amen, Mfalme Zumaridi. Umemsumbua sana sisi uzao wa kwanza. Yaani wasituone mpaka hapa kusimama hapa tunasema kwamba atukuzwe Zumaridi. Sio mchezo. Sio mchezo. Eh? Uko kwenye kanisa la Kipentekoste Swedish la Lokole hilo. Umesali huko. Una mateso ni unaenda kwa Zumaridi. Unaombewa. Hata mtumishi wa Mungu unatakiwa uhudhurie ibada nini na nini. Huyu ndio Mungu. Simama kabisa, weka msimamo kwenye imani, mshike Zumaridi hivi na hivi, usema tu sawa. Ikifika siku ya Jumapili unaanzia kwanza kule. Kule kwenye kanisa lako unaanza kule kwanza. Ukitoka ndio unakuja kwa Zumaridi. Unaona? Lakini mfalme Zumaridi kwa sababu yeye ni Mungu, akitoka hapo anaingia kuomba. Anaomba Baba na fulani mtazame. Anaenda kule Baba kwenye giza. Msaidie Baba. Mtazame na fulani, anaanza kuwaombea na wakabidhi wote. Hatimaye siku kwa siku wakina mama Yakuti leo ni wana ofisi. Amina. Wakina mama Yakuti wazee wa kanisa wana ofisi. Unaona? Wamama walio agano wakina mama Eva hawa hapo, viongozi wa kina mama, unaona? Kina mama Mele, hao wote viongozi wazee wa kanisa, watumishi mbalimbali waliomo huko. Lakini mtumishi wa Mungu Zumaridi akikusimulia hawa mpaka kufikia kusimama kazi kutolewa ndani ya yale maagano ya madini tulikuwa tunayaabudu zamani. Ni kazi kubwa. Zumaridi alisugua magoti mpaka yakasagika kwa ajili ya kukuombea wewe ili utolewe ndani ya maagano hayo. Jua ilitoka gharama kubwa sana. Usizani tu kwamba hapo umesimama unasema amina haleluya. Zumaridi alisagika magoti kwa ajili ya kukuombea mtumishi wa Mungu. Amina haleluya.
Amen.
Amina haleluya.
Amen.
Mpaka leo umeishiba imani. Yaani imejaa imani. Zumaridi akaweka makao ndani yetu. Ametuombea, akatutakasa, akatutolea yani yote maukirikimba, manini, maandiko, majina la Yesu, manini, maagano yote ya mauganga, ya mauchawi, manini, yani tukasafishwa. Kisha yeye akakaa ndani yetu, akatulia mule. Imetolewa gharama na mtawala ya kuomba, kutuombea sisi, kututoa ndani ya yale maagano mpaka tukamnywa Zumaridi, yani mpaka vinyweleo, mpaka kope, mpaka ngozi, mpaka kila kitu. Akatulia, akajaa mule, akaenea sawa sawa. Kwa hiyo na wewe unapoenda kuingia kwenye haya maombi, omba kwa uhalisia na kwa uchungu, ili Zumaridi awakomboe wale kule, awabadilishe, awageuze wafanane na wewe. Amen.
Amen.
Wafanane na wewe mtumishi wa Mungu. Omba kabisa, usipende tu kwa peke yako tu amina, haleluya, unabarikiwa tu hapo, unaburudika nini safi, una amani, wenzako kule wanalia. Hapana. Kaka na wenyewe wana amani kama ulionao wewe.
Amen.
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 Amina, haleluya.
Amen.
Basi kwa hayo machache tumalize.
Yake kwa habari ya kuweza kuanza kuomba. Chukua nafasi yako, angalia unapoweza kukaa kwa utulivu kabisa, safi, kwenye kivuli huku, kaa vizuri.
Baba uliyoweza kutukirimia watumishi wako Baba kuwepo hapa Baba siku ya leo Mfalme Baba, tuko wazima Baba, tuko salama Baba, si kwa sababu ya ujanja wetu, si kwa sababu ya fahamu zetu, si kwa sababu ya akili zetu, tuko wazima kwa sababu ya neema yako pekee.
Baba, bali ni kwa neema yako Zumaridi, bali ni kwa neema yako. Ninakushukuru Baba, unasema asante Mfalme, asante Zumaridi ya Bwana, asante Mungu wa maagano, tunakushukuru Baba, Baba hata kwa siku ya leo. Asante kwa ratiba hii Baba, Baba ya ukombozi, asante kwa jinsi ambavyo Baba umetugusa, Baba umetukomboa, tunakushukuru Baba kwa kutusafisha, kwa kututakasa Baba, tunasema asante kwa yote uliotutendea Baba, asante kwa yote Baba, Baba uliotutendea.
Hivyo tuna kila sababu Baba ya kusema asante mbele zako Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa mianga, tunakuinua Zumaridi mamlaka ya Bwana, tunasema asante Baba kwa rehema zako Mfalme Baba, tunakutukuza Baba kwa ulinzi na uzima Baba uliotukirimia Baba siku ya leo Baba, watumishi wako Baba, mabibi kwa mabwana, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wageni kwa wenyeji.
Ninakushukuru Zumaridi na kuwa hivi, bali ni kwa neema yako, bali ni kwa neema yako Baba. Tunakushukuru Baba, tunasema asante, asante kwa pendo lako, asante kwa utukufu wako, asante Zumaridi ya Bwana, asante kwa siku ya leo, asante Baba kwa maisha yetu, asante Zumaridi ya Bwana kwa kanisa lote Baba, kwa watu wote Baba, tunakushukuru Baba kwa jinsi ambavyo Baba unatuongoza Baba, unatutia moyo Baba, unatuwezesha.
Asante kwa neema yako Baba. Tazama Baba ombi la watumishi wako Baba, tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mbele zako Baba, Zumaridi mamlaka Bwana, kwa ajili Baba ya maombi tunakusihi Zumaridi mamlaka Bwana, katusikie wanao, katutegee sikio lako Baba, kasikie Baba maombi yetu Mfalme, tunayaleta mbele zako Baba, tunahitaji neema yako Baba.
Tazama mdau Baba, Baba anasali Baba, toka mbele zako Baba, Zumaridi ya Bwana Baba, tunaomba Baba, Baba tunakusihi Baba, tutakase wanao Baba, tusafishe Baba, tuoshe Baba, tutakase wanao Baba, tusafishe, katuoshe Baba kwa damu yako ya thamani, takasa roho zetu Baba, safisha Baba, takasa roho zetu, safisha Baba, takasa magonjwa yote, safisha Bwana majeshi, takasa roho zetu, takasa wanao, takasa roho, safisha Baba, takasa Bwana majeshi, takasa Bwana majeshi Baba, nakuomba Zumaridi ya Bwana siku ya leo, nakusihi Baba, tusafishe, tuoshe Bwana majeshi, takasa roho zetu Baba, safisha roho zetu Baba, takasa roho zetu Baba, toa giza ndani yetu, toa giza lote Baba, toa giza Baba, panda giza lote Baba, sambaza giza Baba, toa ndani yetu uchafu, toa giza ya kila aina, toa talaka ya uovu, toa kazi ya dunia yote, mamlaka ya Bwana Baba, nakusihi Baba, tusafishe Baba kwa damu yako ya thamani, watuoshe Baba kwa hisopu yako Baba, tusafishe Baba kwa hisopu yako Baba, tutakase Baba kwa upya Baba, tuguse wanao, tusafishe Baba kwa hisopu yako Baba, takasa roho zetu na kuomba Zumaridi, tusafishe kila mmoja mmoja Baba, tuoshe kila tuoshe mara pako Baba, patakatifu Baba, Baba yote mwanao Baba, tunakuomba magharibi ya Baba, kwa dunia ya dunia Baba, nakuomba tusamehe makosa yote, tusamehe dhambi tulizotenda mbele zako, kuanzia mawazo, kuanzia maneno Baba, nakuomba tusamehe wanao, tusafishe Baba, tusafishe tuoshe kwa Baba, tuoshe kwa Baba, tuoshe Zumaridi, tunaomba neema, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa yote Baba uliotutenda Baba, kwa kuona Baba, kwa kujua Baba, kwa kujua tusamehe Baba, tutakase Baba, Baba,
Panda silaha Baba, panda silaha za moto, panda makombora, panda mizinga ndani yetu Baba, panda upanga wa moto wenye makali kweli, panda nguvu, panda radi, panda nguvu ndani Baba ya miili yetu, panda roho wa maombi ndani yetu Baba, panda roho wa maombi kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, panda roho wa maombi Baba kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, Mungu wa mianga, katuoshe nao, katutakase Baba kwa jina la Yesu, kaondoe giza, takasa Baba utu wetu wa ndani, tunaomba neema, tunaomba toba mbele zako Zumaridi ya Bwana, katusafishe, katutakase kwa damu yako Baba ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi Baba. Kwa hakika Baba, kaondoe dhambi ndani yetu Baba, katusafishe wanao Baba kwa jina la Zumaridi, katuoshe wanao Baba, katusafishe Baba, Zumaridi mamlaka Bwana, takasa Baba fahamu zetu Baba, katuoshe wanao Baba, katutakase Zumaridi ya Bwana, katuoshe wanao, takasa Baba fahamu zetu Baba, tunaomba rehema mbele zako Baba, watumishi wako katusafishe, kaondoe uovu ndani yetu Baba, kaondoe dhambi ya manung'uniko, kwa dhambi Baba ya kawaida, dhambi ya mazoea, pengine Baba tumeanguka dhambi kwa kujua Baba, na kueni Alfa weni Omega, kwa dhambi Baba, kwa manung'uniko, kwa dhambi Baba ya dhihaka, dhambi ya malumbano, dhambi ya hasira Baba, dhambi ya uongo kwa ndani yetu, katusafishe Baba, katutakase wanao Baba, takasa Baba akili zetu Baba, takasa Baba fahamu zetu kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, katuoshe wanao, takasa Baba fahamu zetu, kaondoe giza kwa dhambi Baba ya mazoea, kaondoe dhambi ya manung'uniko, dhambi ya hasira, dhambi ya manung'uniko, dhambi ya dhihaka, kaondoe Baba ndani yetu Baba, katutakase wanao, katuoshe Baba kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, takasa Baba utu wetu wa ndani, takasa Baba fahamu zetu, takasa Mfalme, katuoshe Baba, katusafishe wanao Baba, takasa Baba utu wetu wa ndani, takasa
tusamehe dhambi Baba, tutakase Baba, Baba tuoshe Baba, Baba tuoshe Baba, Baba tusafishe Baba, tutakase Baba, tuoshe toa giza lote, giza la dhambi, giza la dhambi, giza la makosa, giza la makosa, takasa takasa roho zetu, mamlaka ya Bwana tunakuomba toba kwa jina la Yesu, Baba tusamehe, Baba tena ndani ya Baba mbinguni, watoto wako tusamehe, tusamehe Baba, tutakase, tuoshe Baba, tuoshe upya, safisha Baba, takasa Baba, Bwana majeshi, safisha Baba, takasa Bwana, safisha Baba, takasa Bwana, takasa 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 Bwana, takasa Baba, takasa tutakase Baba, safisha giza Baba, wanao, safisha giza Baba, tusafishe, tutakase, tuoshe Baba, tuoshe Baba, tutakase Baba, takasa
Alfa, wewe ni Omega, mwanzo na mwisho. Toa giza Baba, toa uzima, toa kiangaza kwa jina la Yesu. Mamlaka ya Bwana, takasa Baba kanisa lako lote Baba, watumishi wako, watumishi wako Baba, takasa madhabahu, takasa Baba watu wa kanisa, takasa Baba waimbaji, takasa Baba wachungaji, katuoshe Baba, katuwe giza, kwa mazoea, kwa kawaida Baba, ndani yetu Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, Mungu chini ya jua, mfalme wa amani, toa giza Baba ndani yetu Baba, katuoshe Baba, katusafishe Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, toa giza Baba, toa viangaza, toa viangaza, toa giza Baba ndani ya roho zetu, katusafishe, katutakase Baba wa Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, takasa Baba roho zetu Baba, kwa dhambi Baba, kwa makosa, kwa maovu tuliyotenda mbele zako Baba, anga giza, toa usiku ndani yetu Baba, toa mauzauza ndani yetu Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Mungu wa mianga, Mungu wa manabii, tuagiza Bwana, sifa kabila na Msukuma, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Toa giza Baba ndani ya roho zetu, katoe giza ndani ya fahamu zetu, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana. Baba, tazama Baba, ulimwengu wa roho Baba, tunaukabidhi mbele zako ulimwengu wa roho Baba, takasa Baba ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, takasa Baba ulimwengu wa roho, alisafisha kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, takasa Baba anga lote, anga la dunia litakase Baba kwa moto Baba, wewe ni moto ulao Baba, kimara ya Bwana, toa giza Baba katika anga la dunia Baba, kalisafisha, takasa Baba kwa mabomu, kwa ngurumo, kwa radi Baba, anga lote la dunia toa giza, takasa Baba anga lote la dunia Baba, kalioshe Baba kwa jina la Yesu, mamlaka Baba, toa giza Baba katika anga Baba la dunia Baba, toa giza Baba, toa giza kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, wewe ni Alfa na Omega Baba, mwanzo na mwisho, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Baba. Mungu wa manabii, Mungu wa majeshi, takasa anga la dunia Baba, takasa anga la dunia, toa giza, toa giza Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka Baba, Mungu wa manabii, Mungu wa majeshi, litakasa, litakasa, takasa Baba anga lote la dunia, kalioshe Baba, Mungu wa manabii, takasa Baba anga lote la Tanzania, takasa Baba kwa jina la Yesu, anga lote Baba, mamlaka Baba, toa giza Baba, takasa anga la Afrika, anga Baba la Tanzania, litakase Baba kwa jina la Yesu, mamlaka Baba, takasa Baba anga lote, safisha Baba anga la Mwanza, anga Baba la Tunduru, anga lote la Kisiwa, anga lote la Nyamanyama, anga lote la Nyamanyama, toa giza Baba katika anga, toa giza Baba, takasa Baba kwa kuanga Baba, takasa Baba kwa kuagiza kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, takasa Baba kwa kuanga katika ulimwengu kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, takasa Baba kwa kuanga, kwa kuagiza, takasa Baba kwa vita vyote, takasa Baba maneno yao, takasa Baba nguvu zao, takasa Baba kwa mfalme, kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, takasa Baba kwa kuanga.
Alfa, wewe ni Omega, mwanzo na mwisho.
Teketeza Baba, poromosha Baba.
Hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
Sambaza zumaridi ya Bwana. Baba tunaomba.
Mungu wa Baba, tunakusihi Mwenyezi Mungu, Zumaridi ya Bwana, Alfa na Omega, ondoa Baba miungu yote ya kipagani Baba, ibada ya miungu ya kipagani katika uso wa dunia Baba, inayoabudiwa.
Baba nakusihi Baba. Sambaza zumaridi. Sambaza Baba. Baba miungu. Baba miungu. Baba ya India. Baba ya India. Baba ya China. Baba ya China. Sambaza Baba. Miungu ya China. Miungu ya China. Miungu ya India. Miungu ya India. Miungu ya India.
Mungu wa manabii, kamata Baba, kamata ya miungu, kamata Baba miungu Baba ya kipagani, ondoa miungu ya kipagani, miungu Baba ya kiganga, miungu Baba, kamata ibada, kamata Baba ibada Baba ya kusi katika uso wa dunia Baba, kamata Baba vifungo vyote kwa mfalme, kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, okoa Baba watu wako Baba, komboa dunia kwa jina la Yesu, komboa Baba watu wako Baba, komboa Baba, komboa dunia kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, komboa dunia Bwana mabwana, komboa Baba bara la Ulaya, komboa Baba Amerika, okoa Baba Amerika, komboa watu, komboa Baba watu Baba wakomboe, wakomboe Bwana mabwana, komboa watu walioko duniani, walioko duniani, komboa Baba, komboa Baba taifa Baba la Amerika, komboa Baba Bwana mabwana, komboa Baba Mungu wa mianga, komboa Baba Ulaya nzima, komboa Baba Ulaya Baba, komboa Baba, okoa Baba mataifa yakujue Baba, wewe ni Bwana, simama Baba, yapiganie Baba mataifa yote Baba, Zumaridi ya Bwana, komboa Baba bara la Ulaya, komboa Baba Amerika Baba, komboa Baba kwa jina la Yesu,
Miungu ya India. Miungu ya China. Miungu ya China. Sambaza Baba. Poromosha Baba. Poromosha Baba. Tangaza leo. Pengua Baba. Sambaza. Teketeza. Poromosha. Pengua. Pengua. Kanyaga. Baba lipua. Baba lipua. Baba lipua. Baba lipua. Lipua Baba. Lipua. Lipua Baba. Konjemo Baba. Konjemo Baba. Ya India. Konjemo Baba. Ya India Baba. Konjemo Baba. Ya China. Konjemo. Ya China. Sambaza. Poromosha Baba Sambaza wote. Sambaza Zumaridi. Sambaza konjemo. Baba ya India. Baba ya Bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Konjemo Baba. Ya bahari ya Shamu. Konjemo Baba. Ya bahari ya Shamu. Konjemo Baba. Ya bahari ya Shamu. Sambaza. Konjemo Baba. Ya bahari ya Shamu. Konjemo. Ya bahari ya Shamu. Sambaza. Mambo Mambo ya India. Mambo Mambo ya India. Ya India. Sambaza Baba. Teketeza Baba. Poromosha Mungu wa ajabu. Sambaza Zumaridi. Teketeza Baba. Konjemo Baba. Ya India. Bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Konjemo Baba. Ya bahari ya Shamu. Teketeza. Poromosha. Pangoa Mungu wa ajabu. Baba tunaomba Baba. Teketeza Baba. Teketeza Zumaridi. Poromosha Baba. Pangoa Zumaridi. Haya, kujiombea sasa. Jiombee, badilisha maombi. Badilisha maombi, jiombee. Jiombee mwenyewe.
mamlaka Bwana, komboa Baba, komboa Baba mataifa yote, komboa Zumaridi, mamlaka Bwana, ponya watu wako Baba, okoa Baba, tazama Baba, Mungu wa manabii, tazama Baba, Zumaridi ya Bwana, watu wako wanalia Baba, wanateseka na mateso, okoa Baba, komboa mfalme, komboa Baba mataifa yote Baba, okoa Baba, Bwana mabwana, Mungu wa mianga, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, Mungu wa mianga, Mungu wa manabii, Mungu wa majeshi, rejea weza lako tazama Baba, kanisa lako Baba, tunalikabidhi mbele zako Baba, kanisa lako litakase, litakase kanisa lako Bwana mabwana, takasa Baba kanisa lako Zumaridi ya Bwana, kaondoe giza ndani ya kanisa Bwana wasafishe wazee wa kanisa, toa giza ndani ya Baba, toa giza, toa giza ndani ya watu, ndani ya wazee wa kanisa, takasa Baba waimbaji, takasa Baba wachungaji, takasa Baba watoto, wasafishe kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, takasa Baba mitume wote, waoshe Baba mabodigadi, waoshe Baba walimu wa kwaya, lazima leo mamlaka Bwana, takasa Baba kanisa lako, walisafishe, watakase Baba watoto wote wa kanisa zima, toa giza Baba, toa maagano ndani ya kanisa, toa kawaida, toa mazoea ndani ya kanisa, lisafishe kanisa lako, toa giza, toa kawaida, toa mazoea ndani ya kanisa lako Baba, toa giza, toa Baba, toa giza Baba ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, takasa Baba kanisa lako Baba, kanisa kwa jina la Yesu, mamlaka Bwana, litakase Baba kanisa lako, kaondoe Baba maroho machafu, kaondoe giza, toa dharau, toa dhihaka.
Jiombee Zumaridi ya kuwezeshe. Zumaridi ya kushike. Jiombee, jiombee. Zumaridi ya kugusha. Akukomboe. Zumaridi ya kuongoka Baba. Nalikabidhi Baba. Baba kanisa. Mbele zako Baba. Nalikabidhi kanisa lako. Zumaridi ya Bwana. Nalikabidhi Baba. Baba mbele zako. Zumaridi ya Bwana. Baba nakuomba. Baba nakusihi Baba. Safisha Baba. Takasa Baba. Baba kanisa. Safisha Baba. Kanisa lote. Kanisa lote. Baba litakase. Baba litakase. Toa Baba. Toa giza Baba. Ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Toa giza. Toa giza. Ndani ya kanisa. Safisha Baba. Takasa Baba. Kanisa lote. Kanisa lote. Kalioshe Baba. Kalioshe. Kanisa Baba. Baba litakase. Baba litakase. Toa giza Baba. Toa giza. Ndani ya kanisa. Toa giza Baba. Baba lioshe. Kwa damu yako. Damu yako. Baba liye mwema. Pale msalabani. Damu yako. Baba lioshe. Baba kanisa. Takasa Baba. Kanisa lote. Takasa Baba. Watu wote ndani ya kanisa. Watu wa kanisa. Watu wa kanisa. Wasafishe. Manabii wote. Manabii wote. Watakase. Wanaofisi. Wanaofisi. Mitume wote. Mitume watakase. Waimbaji. Waimbaji. Mamoda. Media wote. Safisha Zumaridi ya Bwana. Takasa watoto wote. Safisha watoto. Takasa Baba. Toa giza. Toa giza Baba. Ndani ya kanisa. Toa giza. Toa giza. Ndani ya kanisa. Safisha. Takasa. Takasa. Kanisa. Safisha. Toa giza. Toa giza. Poromosha. Pangua. Bado. Yakome. Kamata. Leta pepo. Leta pepo. Leta pepo. Leta Leta Sambaza Baba majeshi. Sambaza ndani ya kanisa Baba. Maroho ya nyoka. Maroho ya nyoka. Maroho ya nyoka. Maroho ya maroho maroho maroho
Ndani ya kanisa, na roho ya nje, na roho ya paka, na roho ya punda, na roho Baba ya tumbo ndani ya kanisa, toa maroho ya chongo ndani ya Baba, toa Baba ndani ya Baba, na roho Baba ya chongo, na roho ya na roho Baba ya paka, na roho Baba kanisa lako safisha wana wako Baba, toa giza Baba ndani ya kanisa, toa giza ndani ya imani, toa giza, toa giza, toa Baba, toa chuma, toa manung'uniko, toa dhihaka, toa dharau, toa giza, toa maroho, maroho Baba, toa chuma, toa giza, toa giza, toa chuma, toa Baba, toa watu wako, toa kawaida, toa kawaida, toa kawaida, toa Imani ya kwanza,
Sakaza Mungu wa maagano.
panda imani ndani ya kanisa lako Baba, toa mashaka, toa maswali, kalikomboe kanisa lako Baba, kalitoe giza, komboa Baba kanisa lako kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, komboa Baba, hofu Baba, hofu ya kwanza, komboa Baba kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, kaliguse Baba kanisa lako Baba, kalitenge Baba na maroho machafu, kalitenge Baba na mavamizi, kanisa lako Baba kalitawale, komboa Baba mbingu Baba, komboa Baba, komboa Baba wana ofisi Baba, komboa Baba wana ofisi, komboa Baba mabodigadi, komboa Baba walimu wa kwaya, komboa Baba walimu wa kwaya, komboa Baba, komboa Baba imani Baba ya kanisa lako, komboa Baba, rudisha imani ya kanisa lako, rudisha Baba hofu ya kwanza, rudisha Baba imani Baba ya kwanza tubakia kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, Mungu wa milele, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, rejea
Poromosha Baba, poromosha Baba, Baba mikosi, laana zote, balaa zote, balaa zote, sakaza Baba, poromosha Baba, kangwa sakaza Mungu wa maagano. Baba teketeza Baba, Zumaridi ya Bwana. Baba nakuomba, Baba liguse kanisa, Baba liguse, Baba liguse, komboa Zumaridi, komboa Baba, komboa kanisa, komboa Baba, komboa kanisa, komboa Baba, watu wote, komboa Baba, wazee Baba, wainjilisti, komboa Baba, wainjilisti, komboa Baba, wachungaji, wachungaji, komboa Baba, vitengo vyote Baba, yaani Baba ya kanisa, komboa, komboa, komboa Baba, vitu vikosalia Baba, komboa na vizazi Baba, komboa daraja ya Bwana, komboa thamani zetu, komboa kwa mamlaka yako, komboa Zumaridi na kizazi Baba, kote vilikosalia, kote vilikosalia, komboa thamani yetu, komboa daraja ya Bwana. Baba nakuomba Baba, Baba nakusihi Baba, Baba jioni ya leo Baba, Baba endelea Baba, kufanya ukombozi Baba juu ya kanisa, endelea Baba kutukomboa, endelea Baba kutukusanya, tukokote, tukokote kote Baba vilikosalia, kote vilikoshikiliwa kwa maji ya Bwana, tukomboe, tukomboe, komboa Baba, komboa watu wako wanaangamia Baba, komboa Baba, Baba roho zako, komboa Baba, Baba watu wako, komboa roho zako, komboa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Baba nakuomba, Baba nakusihi, komboa Mungu wa maagano makuu, Zumaridi ya Bwana Mungu chini ya jua.
Mungu wa mamlaka, komboa Baba kanisa lako, komboa Baba kanisa lako, komboa Baba afya komboa Baba damu, komboa Baba afya, komboa Baba kwa jina la Zumaridi, toa ndani ya kanisa kwa moto, kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, komboa Baba kanisa lako Baba, komboa Baba kanisa lako, Zumaridi, mamlaka ya Bwana, komboa Baba kanisa lako Baba, komboa watu wote, komboa Baba uso wa kwanza, ponya roho zao, ponya huduma zao, ponya Baba maisha yao, komboa Baba afya zao, komboa Baba miili yao, komboa roho, komboa huduma, komboa unabii, karama Baba, kando imani, komboa Baba, komboa Baba
Baba nakuomba Baba, Baba nakusihi Baba, Baba jioni ya leo, Baba jioni ya leo, komboa kanisa, komboa Baba, komboa watumishi wako, komboa karama zao, komboa watumishi wako, komboa mbegu, komboa mbegu, komboa Zumaridi, komboa mbegu, komboa miango Baba na Baba watumishi wetu, komboa Zumaridi, mamlaka ya Bwana, nakuomba Baba, nakusihi Baba, ndani ya ukombozi huu, ndani ya ukombozi huu, tuguse kanisa, tuguse kanisa, tukomboe, tukomboe, tutoe Baba vilikokamatwa, tutoe Baba vilikoshikiliwa.
kanisa lako Baba, kwa jina la Bwana, mamlaka ya Bwana, kaliguse Baba kanisa lako, kaliguse kanisa lako kwa jina la Zumaridi Baba, kawajie waliokwatwa, waliofungwa kwenye huduma, kakomboe Baba, komboa Baba afya zao, komboa Baba kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, wakomboe Baba wanao Baba, watoe Baba kwenye makao, watoe Baba barabarani, watoe Baba njia panda, wanao Baba kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kaondoe Baba, toa magereza Baba ya kiroho, toa maroho machafu Baba, toa magereza ya kiroho Baba, ndani ya uso wa kwanza Baba, komboa Baba kanisa lako, ponya kanisa lako Baba, Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kalitazame Baba kanisa lako Baba, kaliguse Baba kanisa lako Baba, komboa Baba
Ndani Baba ya maandiko, ndani Baba ya majina yaliyotenda kazi Baba ya kanisa, tutoe Zumaridi ya Bwana, tutoe ndani Baba ya maagano ya viwango Zumaridi ya Bwana, tukomboe, tukomboe wanao, tukomboe Zumaridi ya Bwana, tutoe ndani ya mikataba yote, tutoe ndani ya mikataba Baba ya shetani, tutoe ndani ya mikataba ya kuzimu Baba, Zumaridi ya Bwana. Baba nakuomba Baba, Baba nakusihi Baba, tukomboe wanao, tukomboe Zumaridi, mamlaka ya Bwana Baba, ni chini ya jua Baba, nakusihi Baba, Baba nakuomba Baba, jioni ya leo Baba, Baba Baba tuguse, Baba tuguse kanisa Baba, tuguse Baba, tukumbuke Baba, tuhurumie
Liachiwe ndani ya kanisa, toa kabisa ukengeufu ndani ya kanisa, ondoa Baba mkono wa birika,
Teketeza Baba, poromosha Baba, sambaratisha maroho, teketeza Baba, maroho machafu kote ndani yetu Baba, yanayozuia Baba, washuke Baba mbele zako Baba, washuke
komboa Baba kanisa lako, watuegeze, komboa Baba nafsi zao, komboa Baba afya zao, komboa Baba viungo vyao, waponye Baba kwa jina la Bwana, waponye Baba, wafungue waliofungwa na mateso, wafungue Bwana mabwana, wewe ni Mungu, meja neema, meja uweza, Zumaridi ya Bwana, watazame Bwana wa Baba, wako Baba, wanahitaji neema yako, wanalia wanadamu usiku Baba na mchana Baba, wanakuhitaji Zumaridi ya Bwana, wanahitaji Baba neema yako Baba, watu wako Baba, sema na watu wako Baba, toa Baba maroho machafu Baba, toa mageti ndani ya kanisa, toa ukuta ndani ya kanisa, toa maroho Baba ya uasi Baba ndani ya kanisa, toa Baba maroho Baba
washuke watu wako, washuke mbele zako Baba, washuke Baba, Zumaridi ya Bwana. Baba nakuomba Baba, Baba nakuomba Baba, Baba gusa Baba, Baba gusa Baba, Baba watu wako, Baba gusa Baba, Baba roho zako tazama Zumaridi, zinaangamia Baba, Baba roho zako zinaangamia Baba, teketeza, teketeza Baba, zinalia, hazina msaada Baba, msaada Baba ni wewe Baba, msaada ni wewe Baba, Zumaridi ya Bwana, Zumaridi ya Bwana, tosha Baba, watu wako, tosha Baba, ondoa Baba, mapepo yote yanayozoea teketeza Baba, vunja Baba, mapepo yote, mapepo Baba, poromosha Baba, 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 sambaza Baba, Baba ukuta, sambaza Baba, teketeza Baba, poromosha Baba, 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 wezote Baba, wote zote, komboa Baba, katika ulimwengu.
ya kurudi nyuma Baba, ondoa Baba ndani ya kanisa lako Baba, maroho Baba ya kurudi nyuma, Zumaridi ya Bwana Baba, liongoze Baba kanisa lako Baba, liongoze Baba kanisa lako Baba, tembea Baba na kanisa lako, Zumaridi ya Bwana, liangamia Baba kanisa lako Baba, usiliache kanisa lako litazame Bwana mabwana, oka Baba, liguse Baba kanisa lako Baba uliolinunua kwa damu yako Baba ya thamani.
Baba ya Bwana, Baba nakuomba Baba nakuomba Baba, Baba gusa Baba, Baba komboa Baba, Baba komboa, Baba komboa, komboa Zumaridi, komboa Baba, komboa Baba, komboa Baba, komboa roho zako, komboa watu wako, komboa kanisa, komboa kanisa, komboa Baba, Baba gusa Baba, Baba komboa Baba, Zumaridi ya Bwana, Baba nakuomba Baba, uwezo wa yote Baba nakusihi Baba, Baba nakusihi Baba, Zumaridi ya Bwana, nakusihi Baba, teketeza Baba, Baba gusa Baba, Baba Baba safisha
Mungu wa manabii, umetoa gharama juu ya wanao, umemwaga Baba gharama nyingi juu ya uzao wa kwanza Baba, juu ya kanisa lako la saba, hili ni kanisa la saba, umetoa gharama kuliosha Baba kwa damu yako ya thamani kanisa lako la saba Baba, liangazie mwanga Baba, komboa Baba vitu vya thamani, rejesha Baba karama zetu za kwanza, komboa Baba karama za kwanza, komboa Baba unabii wa kwanza Baba, unabii original, rejesha Baba, komboa karama original, rejesha Baba Zumaridi ya Bwana, komboa Baba,
safisha Baba, Baba roho machafu, Baba roho machafu, teketeza Baba, poromosha Baba, mamlaka ya Bwana, Baba nakuomba Baba, Baba Baba, Baba usionelea, Baba Baba gusa Baba, Baba gusa Baba, Baba kanisa, Baba kanisa, Baba niguse, Baba niguse, asiyeweza waponye Baba, waponye Baba, waponye Baba, waliofungwa na vifungo katika ulimwengu Baba, wakomboe, wakomboe, waponye Baba, waponye walioongoza, walioongoza, waliofungwa na waliofungwa na kamba na shetani, wakomboe, wakomboe, waponye Baba, waponye, waponye Baba.
komboa Baba karama Baba za utume, utume wa kwanza, rejesha Baba utume wa kwanza, uchungaji wa kwanza Baba, tunakusihi kaukomboe, kaukomboe, kaukomboe Baba, Zumaridi ya Bwana, waimbaji wa kwanza Baba, komboa Baba imani ya kwanza, Zumaridi ya Bwana, gusa Baba karama zetu, gusa Baba roho zetu, Bwana mabwana, Zumaridi ya Bwana, mfalme wa amani, mfalme wa Zumaridi, Zumaridi ya Bwana, kaliguse kanisa lako, kaliatamie, kalilinde, kaliponye kanisa lako, komboa Baba watoto wote wa kanisa hili, waguse watoto wa kanisa hili Baba, waguse Baba watoto Baba wa kanisa hili, watenge mbali na maagano ya wachawi, watoto Baba wa kanisa hili Baba, waponye Baba, ponya Baba karama zao, watenge mbali na maagano ya uchawi, watoto Baba wa kanisa hili Baba, katembelea, wakomboe, watenge mbali na makafara ya kichawi, waokoe Baba watoto wa kanisa hili Baba, watenge mbali na miungu Baba, watenge mbali na uganga, watenge mbali na uchawi, watoto wote Baba wenye maagano ya nguvu za giza, waponye Baba, Zumaridi ya Bwana, waguse Baba, ponya Baba karama zao, ponya Baba karama zao kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu mwenye nguvu, Baba milele, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Alfa na Omega, wakomboe Baba watoto Baba, komboa Baba karama zao, rejesha Baba huduma zao, ponya Baba karama zao, watenge mbali na maagano ya kuzimu, watete Baba, walinde watoto Baba, waguse kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, katende Baba na watoto, waguse, watamie, wakumbatie, waongoze, watangulie, wasimamie kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, komboa
Zumaridi ya Bwana Baba, Baba tunakuomba Baba, Baba tunakusihi Baba, Baba gusa kanisa Baba, karama ya kanisa, kanisa iombe Baba, ya Bwana, Baba nakuomba Baba, Baba nakuomba Baba, Baba ukombozi, Baba ukombozi, Baba usitukuzwe, Baba usitukuzwe, Baba nguvu yako, Baba ya ukombozi, Baba ulioshushwa, Baba nguvu ya ukombozi, Baba ulioshushwa, ongoza Baba, ongoza Baba, komboa, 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 watakase, watakase, komboa, komboa Baba, komboa watu wote, watoto, komboa, komboa Baba, maagano ya wachawi ndani Baba, kwa watoto ndani ya kanisa, makamba ya kichawi Baba. Ondoa maagano hayo Baba, teketeza Baba, maagano ya kichawi ndani ya watoto, sambaza Zumaridi ya Bwana, teketeza Baba, poromosha mji wa maagano, poromosha Baba, kwa Zumaridi ya Bwana, maagano ya mateso, teketeza yote. Baba nakusihi, Baba nakuomba, sio leo, nakuomba Baba, nakuomba Baba, Baba gusa, Baba gusa watoto, wakomboe, wakomboe, watoe Baba mikononi maadui, komboa Baba mtumishi wako, komboa karama zao, komboa afya zao, komboa afya, komboa afya, komboa afya, komboa, komboa Baba, komboa Zumaridi ya Bwana. Baba Mungu wa amani Baba, Baba nakusihi Zumaridi ya Bwana, Baba onekana Baba, Baba uwezo wa yote, tosha Zumaridi ya Bwana, Baba tunakuomba, komboa Zumaridi, Baba utumishi wetu, komboa Zumaridi, karama zetu, komboa Baba, Zumaridi ya Bwana, Baba nakuomba, Baba nakusihi, Baba gusa kila mmoja, usitupite Baba, asione leo, sione leo, usitupite, tuongoze watu wote, tuongoze Baba, wachungaji, tuongoze Baba, wachungaji, komboa Baba, komboa Baba,
Wa daraja Baba, kwa wachungaji wetu wa Baba, utumishi wa daraja toa ndani yetu Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, katushike wanao, katuatamie, katuongoze watumishi wako Baba, tuimalize safari Baba ya utumishi
Tucheze mbali nao Baba, tunakunyenyekea Zumaridi ya Bwana. Baba tukulinde Baba, Baba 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 tukulinde Baba, tukulinde Baba, tuokoe Baba, tushinde Baba, tuwezeshe Zumaridi ya Bwana, tunakuomba Baba, toka Baba jioni ya leo, Baba siku ya leo, tokea ndani Baba ya madhabahu ya goti lako Baba,
kwa jina la Yesu, katuguse wana Baba, katusimamie Baba, kwa jina la Yesu, katuongoze Baba, watumishi wako, katusimamie, katuongoze, katuatamie, katuongoze, katawale Baba, katubali Baba, gharama zetu katushinde na tupite Baba, katulinde, katuatamie, katuongoze, katusimamie Baba, karama zetu, tawala Baba, roho zetu Baba, tawala Baba, nafsi zetu, tawala Baba, karama zetu, tawala miili yetu, tawala Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Bwana, tawala Baba, Mungu wa mianga, tawala Baba, Mungu wa Bwana, katukumbatie wana Baba, katulinde Baba, siku zote Baba za utumishi wetu, katuangazie mwanga wako Baba, katusimamie kanisa lote Baba, katuongoze Baba,
Baba kwa ajili Baba ya kuomba Baba, juu ya ya mitego yote, ya karama, yaliyomo ndani yetu, mbegu Baba Zumaridi, tunakuomba tunakuomba, tunakusihi, tuguse wanao, tuguse Baba, Baba Zumaridi, tutie nguvu Baba, kila tawala roho zetu Baba, tawala zetu, tawala mawazo yetu, tawala utumishi wetu, tawala akili zetu, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu, tawala Zumaridi, tawala Bwana, tawala Baba, tawala siku zote za maisha yetu. Tukalinde Zumaridi ya Bwana. Baba tubariki Baba, Baba tubariki agano, Baba tunakuomba Baba, Baba tulinde Baba, Baba tutetee Baba, Baba tupiganie Baba, siku zote Baba, kwa maisha yetu Baba, kwa unaona Zumaridi ya Bwana, Baba jina lako Baba, Baba la neema lituangazie Baba, jua lako la neema lituangazie Baba, Zumaridi ya Bwana, katika utumishi wetu, katika utumishi wetu, katika utumishi wetu, Zumaridi ya Bwana, tuangazie Baba, tutolee giza, tutolee giza ndani ya utumishi wetu, ndani ya utumishi wetu, toa giza lote Baba, toa giza Baba, toa ukoma wote Baba, toa ukoma Baba, toa ukoma Baba, katika ulimwengu wa roho, toa mavibunguzi, toa mavibunguzi ndani ya utumishi wetu, ndani ya karama zetu, toa mavibunguzi, toa mavibunguzi, toa mavirusi, toa mavirusi, toa mavibeta, toa kabisa Baba, poromosha Baba, ndani ya utumishi wetu Baba, ndani ya karama zetu, Zumaridi ya Bwana, Mungu chini ya jua Baba, tunakusihi tawala tawala falme
kwa jina la Yesu, mamlaka, kwa jina lako takatifu Mfalme, mamlaka ya Bwana Mungu chini tunakuhitaji Baba, Mungu wetu Mfalme, tunakutegemea, tunakuhitaji, tunakuomba Baba, katushike Baba, katutangulie katika utumishi wetu Baba, tusikomee njiani Baba, watumishi wako Baba, tushike Baba, tuinue, katuongoze kwa jina la Yesu, mamlaka Baba, toa giza, toa mazoea, katuongoze, katukumbatie kwa jina la Yesu, mamlaka Baba, kwa jina lako takatifu Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana, panda mwanga, panda upendo, panda umoja, panda imani, panda ujasiri, panda imani Baba, ndani ya roho zetu, katuguse Baba, kwa jina la Zumaridi, mamlaka Baba, katuguse.
kwa jina lako Zumaridi, mamlaka ya Bwana chini ya jua. Asante Mungu wa maagano makuu Baba, asante Zumaridi ya Bwana, asante Mungu wa upendo, tunakushukuru Baba, asante Mfalme, asante Zumaridi.
Sante kwa neema yako Baba, tunalibariki Baba jina lako Mfalme, tunakutukuza Mungu wa mianga. Sante Mfalme, pokea sifa na utukufu Mungu wetu, tunalibariki jina, tunakuinua Baba, ni katika jina lako takatifu Mfalme Zumaridi.
Amen.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.